Wakazi wa kata ya Mwadui Lohumbo, halmashauri ya wilaya ya Kishapu, ambao nyumba zao na mashamba yalifunikwa na tope baada ya bwawa la maji machafu katika mgodi wa Williamson Diamond kupasuka na kusambaa kwenye makazi ya watu, wameiomba serikali kuharakisha kufanya tathmini ili walipwe fidia na kuendelea na shughuli za maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, wameiomba serikali kufanya tathmini haraka ili walipwe fidia hiyo kutokana na kukosa mashamba ya kulima na kuhofia kukumbwa na baa la njaa.
Wanawake tunahangaika na familia, eh? Tope kuanzia mwezi wa nani, mwezi huu ilikuwa tarehe 7 mpaka sasa hivi anakuja kesho, anakuja huyu, baada ya wiki anakuja huyu, eh? Mtamaliza lini jamani, eh?
Tope nene limefunika maeneo ya watu mpaka sasa hivi si hatuna maeneo ya kulima, yamefunikwa na matope na hatuna sehemu nyingine ya kwenda kulima. Na huu ni mwezi wa 12 na kilimo chetu Wasukuma ni mwisho mwezi wa 12, tutalima wapi?
Kwa upande wake, afisa uhusiano wa jamii Bernard Mihayo kutoka mgodi wa Williamson Diamond amesema wanaendelea kutoa msaada wa chakula na kulipia gharama za kupanga nyumba kwa waathirika.
Na sisi kama tukianza tukapata ushirikiano ambao ni mzuri, ndani ya siku 10, 13, 14 tutakuwa tumeshamaliza zoezi la uthamini.